Uzuri kwamba sasa tupo nyumbani, na mimi nachopenda kiukweli, tukiwa katika ardhi ya nyumbani, mashabiki wamekuwa ni watu wa kujitokeza sana. Kwa hiyo kwenye hilo kwanza sina wasiwasi nalo na naamini watajitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo wito wangu tu kama kuwakumbusha kwamba tarehe 2 tuna mechi ya ufunguzi ambayo ni mechi kubwa sana na mashindano makubwa sana yametufikia. Kwa hiyo kama Watanzania nachowaomba ni waweze kujitokeza kwa wingi kuja kutusupport vijana wao na kuja kushangilia na kuonesha ile thamani ya mchezaji wa 12 kwamba shabiki ni mchezaji wa 12. Kwenye hilo sina pingamizi nalo, naamini watajitokeza kwa wingi kuja kutusupport.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu toka tumefika tumeweza kufika hapa salama na maandalizi ni mazuri. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na nategemea maandalizi haya yatakuwa mazuri zaidi katika mashindano yetu ambayo yapo mbele yetu. Kwanza sisi kama wachezaji tunataka tuweke historia katika mashindano haya kwa sababu yako nyumbani, kwa hiyo tumepanga kufika mbali zaidi ili tuweze kuweka historia katika mashindano haya. Kwa kipindi kile nilienda kama kuchukua uzoefu, kwa kipindi hiki natumaini itakuwa asilimia nyingi kwenye kucheza, kwa hiyo mimi kama mchezaji nimejiandaa vyema kupambana ili kuweza kulisaidia taifa langu katika kutimiza ndoto hii. Kikubwa kwa Watanzania naomba wazidi kutusapoti kwa sababu mashindano haya yapo nyumbani, kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kupambana ili tusiweze kuwaangusha.
Kikubwa lazima tujitolee katika uwanja wa mazoezi kuweza kufanya vizuri katika uwanja wa mechi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kufungua upeo wetu na kuweza kuyapokea yale ambayo walimu wanatupa kwa ajili ya kufanya vizuri katika mechi zetu zinazokuja mbele. Kwanza ni kambi ambayo ina utulivu na wachezaji wote tuna focus katika mashindano ambayo yanakuja. Kwa hiyo mimi kama mchezaji nimefurahi kuja huku na kujiandaa na kufanya maandalizi yaliyokuwa bora kwa ajili ya mashindano hayo ambayo yako mbele. Kundi lazima litakuwa gumu kwa sababu kila nchi ambayo inakuja katika mashindano haya imekuja kwa ajili ya kujiandaa, lakini sisi kama Watanzania ni wakati wetu kusapotiana na kuweza kupambana ili ubingwa uweze kubaki nyumbani.